Ni vema sana watu wakajua na kutambua mtumishi wa Mungu Jonathan pamoja na mimi. Mimi unayeniona nimekaa, Bishop amenilea nyumbani kwake, mambo ya huduma, lakini chini yake nyumbani kwake Arusha. Na mtu kukupokea hajui baba yako, hajui mama yako, anakaa na wewe, jua ni mtu ambaye Mungu alimtuma katika maisha yetu. Mpaka leo hii yuko hapa, mimi nahesabu ni neema ya Mungu. Na mimi kukutana na Bishop Jonathan ni chini ya neema ya mtumishi wa Mungu Bishop Dunstan Haule Maboya. Nikiwa nimeacha biashara, babangu yuko pale alinifundisha biashara. Mungu aliponiita nikaacha, nikaja kukaa chini yake. Na Jonathan naye Mungu akawa amemuita, akaacha kila kitu akakaa chini yake. Tukakutana pale. Kitu kimoja sikisahau kwa Jonathan, wakati tunaanza urafiki, kipindi hicho sina hata shilingi, hata hela ya kula. Mwenzangu alikuwa anatoroka anaenda kushona suti alafu anarudi, kwa sababu ya mapito tuliyokuwa nayo. Sisahau mpaka leo aliwahi kunipa shilingi 100. Mimi nahangaika, ametoroka akashona suti, kaja kuniletea shilingi 100. Sisahau mpaka leo. Na ile 100 kwangu ilikuwa ya thamani mpaka leo. Amekuwa rafiki, amekuwa ndugu, akahama kuwa ndugu, akawa ni mtu kama tumezaliwa pamoja. Kwa hiyo kwangu mimi ninashukuru Mungu, mzee wa upako ameongea hapa, kuumia tumeumia, lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaongea mengi kule tunakokwenda kumlaza kwenye kanisa lake, lakini hivi sasa kuna watu ambao ilikuwa ni muhimu sana tupate majina yao kamili tusije tukakosea, ambao ni watu muhimu sana. Kipekee nitambue uwepo wa madaktari wawili ambao wanamwakilisha Profesa Janabi. Amekuwa nasi kuanzia tulipompeleka mtumishi wa Mungu kila hatua kwa upendo. Profesa Janabi alikuwa awe hapa leo lakini yuko safari. Lakini niseme hivi, Dr. Deo na Dr. Mage sijui wako wapi, wangeweza kusimama dakika moja tu. Dr. Deo, Bishop ameniruhusu mna uhuru wa kuja hapa. Njoo, njoo kidogo. Bishop ameniruhusu niwatambulishe hawa watu. Kipekee nimshukuru Mungu. Wanamwakilisha Profesa Janabi, angekuwa hapa nasi, lakini huyu ndio daktari ambaye Profesa Janabi alitupatia kuwa na sisi. Asante sana. Ni watu, unajua wakati mwingine huwezi kujua hii hospitali yetu ya Muhimbili iko kiwango gani, imebadilika sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengi hatukujua yako hapo, watu wanaenda India lakini yanafanyika hapo. Tulipokutana na daktari Profesa Janabi akatupa Daktari Deo na Daktari Margaret ndio alikuwa anatupokea pale. Mungu akubariki. Wamekuwa baraka sana mpaka rafiki yetu analala kwa amani. Na walichoniambia na Profesa Janabi pia alichoongea, hawajawahi kuona mtu mwenye aliyepitia hiyo hali anakufa bila maumivu. Na kitu alichoniambia Pastor Jonathan, haogopi kufa ila hataki maumivu. Na Mungu aliondoa maumivu kabisa. Bishop ameongea hapa, lakini ilinisumbua sana. Kila alipokuwa anataka kuongea habari za kufa kwake, mimi nilikuwa nakwepa, sikuwa nataka kusikia. Kwa sababu nilikuwa siamini, sikubali. Lakini mwishoni ikabidi nikubali. Na amelala kwa amani. Na sasa tuna amani. Mungu awabariki sana. Tunashukuru sana Bishop wetu mkuu